الله أكبر، الله أكبر.
Sababu ya mwisho nitakayotaja yenye kukusaidia kupata khushu' ndani ya swala, na hii sababu katika hiki kitabu imetajwa sababu 33, lakini hakuna sababu mimi naona yenye kukusaidia zaidi kupata khushu' ndani ya swala kama hii ambayo Sheikh aliyotaja. Ala wa hiya an ya'lama al-'abd anna Allah yujibuhu fi salati, mja ajue ya kwamba Allah yukujibu ndani ya swala yako. Sikizeni hadithi iliyopokewa katika Sahihi Muslim. Hadithi asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, qala qala Allah azza wa jalla qasamtu as-salata baini wa baina 'abdi nisfaini li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, nimegawanya swala nusu baina mimi na mja wangu. Unaposwali, kila unaposwali, kila unaposoma Fatiha, Allah yukujibu, lakini wewe hujui. Sasa kila unapokumbuka kwamba Allah yukujibu, inakusaidia upate khushu' ndani ya swala. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam ya kwamba Allah asema, fa idha qala al-abd, wewe unaposema ndani ya swala alhamdulillahi rabbil alamin, sifa zote njema ni za Allah, Mola wa ulimwengu. Allah yakujibu asema hamidani abdi, mja wangu amenihimidi. Kisha unaposema arrahmani rrahim, qala Allah athna alayya abdi, mja wangu amenisifu. Fa idha qala maliki yawmiddin, Allah anakujibu anakuambia majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Fa idha qala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, qala hadha baini wa baina abdi wa li'abdi ma sa'al. Anaposema ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin, Allah anakujibu hapo hapo akwambia hadha li'abdi wa li'abdi ma sa'al. Hii ombi mja wangu yataka ingia katika sirata al-mustaqim, sirati ya wale walioneemeshwa, mitume, as-siddiqin na shuhada as-salihin. Wamuomba Allah akujalie unge sirata al-mustaqim, ambayo hiyo ndio njia ya hao watu wanne kundi nne tulizotaja, wala hutaki njia ya wale waliopotea ama waliokasirikiwa, Mayahudi na Manasara na mfano wao. Allah asema mja wangu nitampatia anachotaka. Tasawwar, imagine, nani wewe mpaka Allah akujibu? Wewe ni nani? Fakir, dhalil, mudhnib. Sisi ni nani mpaka Allah atujibu? Leo ukiwa na simu ukimpigia mtu mkubwa katika serikali, akipokea simu yako waona huyu ameniheshimu. Fakaifa Allah jalla jalalu. Na kila siku twamkosea, kila siku twamudhi, kila siku twakuwa ni wenye kufanya mambo ambayo hayamridhishi. Anayetuambia tufanye hatufanyi, yale anayetukataza tusifanye ndio twakimbilia kuyafanya. Maa dhalika Allah yakuita abdi, mja wangu. Ukisema alhamdulillahi rabbil alamin, Allah sema mja wangu amenihimidi. Ukisema arrahmani rrahim, Allah yakujibu asema athna alayya abdi. Ukisema maliki yaumiddin, Allah yakujibu asema majjadani abdi, mja wangu amenitukuza. Tasawwar, wewe na makosa zako na upungufu wako, Allah yakujibu katika kila swala, lakini wewe hata hauna habari. Ya laha min khasara. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, inna ahadakum idha qama yusalli fa innama yunaji rabbah falyanzur kayfa yunajihi. Hadith akhrajahu al-Hakim fi al-Mustadrak wa sahahahu al-Albani fi al-Jami' as-Sahih. Asema Rasul sallallahu alayhi wasallam, mmoja wenu anapoinuka kuswali yazungumza na Allah. Pindi anapozungumza na Allah, aangalie ni ameweka adabu gani na attention gani amempatia Allah. Je, wazungumza na Allah na akili yako haipo? Ni kama vile wazungumza na mtu na waangalia simu. Do you know how rude that it is? Mtu akuzungumzisha na wewe wazungumza na Mwenyezi Mungu kwa swala, Lakini akili iko mbali. You're not even giving Allah the attention that he deserves. Ar-Rasul sallallahu alaihi wasallam asema, inna ahadakum idha qama yusalli fa innama yunaji rabbah, mmoja wenu anapoinuka kusimama azungumza na Allah, ajiangalie yozungumza na Allah kwa njia gani. Wazungumza Allah kwa kumpenda, kwa kutarajia rahma zake, kwa kuogopa adhabu yake, kwa kumheshimu, ama wazungumza Allah na Allah kama ambaye Allah anakuchelewesha, wataka umalize uende ukafanye kazi zingine. How do you treat Allah when you talk to him? We should be very careful. Na kitu kimoja ujue ya kwamba yale ambayo unayofikiria ama yale ambayo unayokimbilia nje ya swala, yote iko katika mikono ya yule ambaye umesimama mbele yake. Salamu alaykum wa rahmatullah.
Allahu akbar, Allahu